Habari, hii ni Bridge ya Siz Media na mimi ni Jabir Othman Jabir kama ilivyo kawaida. Leo ni Jumatatu nyingine. Tunakutana hapa katika daraja la maujanja kwa ajili ya kufanikisha kibiashara malengo yetu tuliyojiwekea, lakini vile vile malengo ya kimaisha tuliyojiwekea. Hii bridge inatumika kama daraja la kuvusha wewe kutoka hapo ulipo kwenda hatua nyingine. Sasa leo katika kipindi cha leo sitokuwepo peke yangu, nitakuwa na mgeni hapa. Kama tunavyojua kwamba ishu nzima ya kuongeza mauzo siku hizi kuna ujanja au kuna technique ambao watu wanaitumia. Wanasema the more you tell a story the more you increase your sales. Yani kadri unavyozidi kutoa maelezo au kusimulia, basi biashara imebadilika kutoka kutangaza tu kawaida mpaka kwenda kutangaza kwa namna ya storytelling. Kwa hiyo leo niko na mtaalam wa storytelling ambaye tutapiga naye mastori. Eh bwana, karibu sana.
Asante sana kwa majina, naitwa Ayubu Kilavo, ni mkufunzi lakini pia ni mtaalamu wa storytelling. Wanasema kwamba story ni kitu ambacho kinakaa sana kwenye akili ya mwanadamu, kwamba watu wanazikumbuka zaidi story kuliko mazungumzo ya kawaida.
Unaweza ukatuambia ni kwa muda gani ambao tangu umejifunza huu ujuzi wa storytelling na mpaka sasa hivi upo kwenye soko zima hili la storytelling, ni takriban miaka mingapi? Miwili, mitatu, au pengine ni miaka 10? Nadhani tungependa kufahamu ni kwa muda gani umekuwepo kwenye industry hiyo.
Okay, ni takriban miaka 3 sasa nimekuwa nikijifunza kuhusu storytelling marketing. Nakumbuka nilianza kupitia social media, nilikuwa nasoma kupitia YouTube, kupitia Pinterest, lakini pia kupitia usomaji wa vitabu tofauti kama How to Win Friends and Influence People, lakini pia na kitabu kimoja kinaitwa Made to Stick, one of the best reading nimewahi kusoma ni hiyo Made to Stick. Ni kitabu ambacho kinaelezea ni jinsi gani unaweza ukafanya idea yako ikastick kwenye vichwa vya watu. Kwa hiyo kwenye moja ya njia ambazo anazielezea mwandishi wa kitabu hicho ni kwamba anaelezea ni jinsi gani storytelling tunazitumia ili kufanya idea zetu zikumbukwe na watu siku zote.
Wataalamu wa storytelling mnasema kwamba storytelling is the new way of selling, si ndio? Kwamba storytelling is selling. Kwa hiyo nataka kufahamu kwa mtazamaji wa kawaida au mfanyabiashara wa kawaida anawezaje kutumia ujuzi wa storytelling kuuza?
Okay, mfanyabiashara unapaswa kuuza kwa kutumia storytelling kwa namna hii hapa. Wewe kwanza inabidi ujue wateja wako ni wakina nani, your target audience, ujue wateja wako ni wakina nani, ni watu wa aina gani, wanapenda content za aina gani. Kwa hiyo ukishajua ni kwamba wateja wako ni wa aina gani na wanapenda content au maudhui ya aina gani, basi itakuwa ni rahisi kujua ni story gani ambazo wewe unaweza ukawapatia au ukawahadithia ili waweze kuikumbuka bidhaa au huduma yako. Mfano mzuri, let's say wewe ni mfanyabiashara ambaye unauza magari, unauza magari, unafanya labda biashara kuagiza magari au labda una yadi ambayo watu wanaweza kuja pale direct kununua magari. Kuna story ambazo wewe lazima uziongelee kuhusu ile biashara yako ili uweze kuwateka watu wengi. Mfano unaweza ukaongelea ni jinsi gani mteja wako ambavyo aliweza kununua lile gari lake la ndoto yake mpaka likamfikia, the process nzima ilikuwaje, kuanzia anaagiza, kuanzia gari inafika, anafanya usajili na nini. Kwa hiyo unaangalia ni content gani ambazo wale wateja wako wanakuwa wana consume, wale watu ambao wanatumia bidhaa au ile huduma yako. Mfano wewe ni bosi ambaye unataka wafanyakazi wako wawe wako vizuri ofisini, wawe wanafanya kazi kwa bidii. Unaweza ukaongelea ni jinsi gani ambavyo wafanyakazi wengine waliweza kufanikiwa, waliweza kubadilisha maisha yao kupitia ile kazi ambayo wewe unafanya. Kwa hiyo kitu cha kwanza nadhani ni kwamba kwanza ujue wateja wako ni wakina nani, lakini pia ujue wanapenda content za aina gani, ili ujue ni stories za aina gani utaweza kuwafikishia.
Je, sasa wewe kama mtaalamu wa storytelling unahisi kuna haja ya kila mfanyabiashara kujifunza ujuzi huu ili imsaidie kuongeza mauzo zaidi katika biashara yake?
Kwa kila mfanyabiashara ambaye anataka aongeze mauzo ya biashara yake au anayetaka biashara yake ikue, ni Ni lazima atumie storytelling kwa sababu storytelling ndio njia pekee ambayo inafanya we wateja wakumbuke kuhusu wewe, wakumbuke kuhusu bidhaa yako, wakumbuke kuhusu huduma yako. Kwa hiyo storytelling ni ujuzi ambao ni lazima kwa kila mfanyabiashara. Kupitia storytelling tumeona mafanikio ya makampuni makubwa sana, makampuni kama Nike. Ukiangalia Nike wamemtumia Michael Jordan. Michael Jordan hadi leo stori zake ndo zinafanya hadi leo hii watu waendelee kununua viatu vya Nike, umeona. Lakini pia stori za watu kama wa naniliu Kentucky wa KFC ni zile stori zao jinsi gani ambavyo aliteseka maisha yake yote, lakini amekuja kufika kwenye miaka 60 ndo amekuja kufanikiwa kuwa na kampuni kubwa ambao sasa hivi KFC tunaona ipo karibia kwenye kila nchi. Kwa hiyo hiyo yote ni kwa sababu ya storytelling. Story zake zile zilikuwa zinafikia watu wengi, watu wanakuwa interested. Kwa hiyo story, watu wanapenda story, watu wanakumbuka story, watu wanapenda kusikia story za watu wengine. Kwa hiyo nadhani bila storytelling biashara zetu kukua au kuongeza wateja wengi zaidi, nadhani itakuwa ni zoezi ambalo ni gumu sana, kwa sababu ni jinsi gani mtu atakukumbuka. Hebu imagine mtu gani atakukumbuka wewe leo hii, umwambie tu bana, mimi nauza bidhaa fulani, labda nauza nguo, duka langu liko sehemu fulani hivi na hivi, ni ngumu sana kukumbuka. Lakini akikumbuka story, alishasikia story fulani kwamba kuna mtu fulani alishakuja hapa dukani akanunua nguo, ile nguo mwisho wa siku ikaja ikampendeza, akarudi tena akafanya hivi, au ile nguo hakuipenda akaja akarudi akabadilisha. Kwa hiyo yale matukio yale ya story ndo yanayofanya yanateka hisia zetu sisi na kutufanya tupende zaidi ile bidhaa au huduma.
Nadhani wewe Bwana Ayubu ni mmoja katika ma co-founders au founders wa kampuni ya House Relocation Service ambao ni Amanasi. Ni by the way nimeona mnafanya vizuri sana, hongereni. Sasa nilikuwa nataka kujua, je, ujuzi huu wa storytelling mnautumia kwa kiasi gani au kwa kiwango gani katika kufanikisha biashara yenu ya kuhamisha watu na maofisi kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine? Na je, so far so good, kwa kiasi gani imechangia kuwaongezea mauzo na kuwaletea wateja zaidi?
Kwa upande wa kampuni yetu ya Manasi, tukiongelea storytelling naweza nikakupa mfano huu hapa. Nakumbuka mwaka jana kuna mteja mmoja ambaye tulimhamisha, alikuwa anatoka Salasala na kuhamia Mbezi Goba. Wakati tumefika pale kwenye makazi yake ambapo alikuwa anahama pale Salasala, yule dada tulimkuta alikuwa ni mjamzito, kwa na hali ya ujauzito, na alikuwa anaonyesha dhahiri kwamba amebakiza siku chache sana aweze kujifungua. Lakini nika recall matukio mawili kama nyuma, kuna watu wawili ambapo nao tuliwahamisha, nao walikuwa ni wajawazito. Kwa hiyo nikamuuliza yule dada, nikamuuliza hivi, kwa nini watu wengi wanahama kipindi ambacho wanakuwa wanakaribia kujifungua au kuongeza familia? Yule dada aliniambia kwamba watu wengi wanahama kwa sababu kuu mbili au tatu tuseme. Sababu ya kwanza, wengi wanakuwa wanahama kwa sababu ya kuongeza nafasi, kwamba tayari kuna mtoto mwingine ambaye anakuwa anatarajiwa, kwa hiyo watahitaji chumba cha ziada labda kwa ajili ya dada wa kazi ambao atawasaidia, au kwa wale ndugu ambao watakuwa wanafika kwa ajili ya kusalimia, kwa sababu kuna ndugu wengine wanafika watakaa siku mbili, siku tatu, wengine watakaa hata wiki moja, kwa hiyo watahitaji sehemu ya kupumzika. Kwa hiyo ndio maana wengi wanahama. Lakini pia wengine wanahama wakikaribia kujifungua kwa sababu ya imani za kishirikina, sijui niseme, kwa sababu mwingine anakuambia kuna mambo kama ya kupigwa zongo, sijui kijicho kibaya, sijui mtu akimwangalia mwanao vibaya. Kwa hiyo wengi wanakuwa wanahama kwa sababu hizo pia. Baada ile kumsikiliza yule dada na kupata majibu ambayo nilikuwa nimeyataka, ni tuliandika ile story na story tukaiposti kwenye page yetu ya Instagram. Nakumbuka baada ya kuiposti ile story tulikaa, then siku moja tukapokea simu kutoka kwa jamaa mmoja ambaye alidai yuko maeneo ya Kijichi. Huyu alikuwa ni bishop, alikuwa ni mchungaji ambaye alikuwa anahama kutoka Dar es Salaam na alikuwa anahamia Dodoma. Tulipofika pale, siku ya kupaki vitu, tumefika pale tukamkuta mke wake na yeye ni mjamzito, lakini Nikamuuliza kwamba mlitupataje, yani mlitusikiaje kuhusu Hamanasi, taarifa zetu mlitusikia wapi? Labda ni mtu au ni mtandaoni mlituona? Akasema kwamba aliona stori yetu ya kuhusu jinsi tulivyomsaidia mama mjamzito kuhama. Kwa hiyo ile story ya yule kumsaidia mama mjamzito ndo ilimvutia, kwa sababu na yeye pia alikuwa ni mjamzito wakati ule. Kwa hiyo hiyo nadhani ni dhahiri kwamba jinsi gani storytelling zinatusaidia kufikia wateja wengi zaidi, lakini pia ni kwa jinsi gani storytelling zinatusaidia sisi kukuza biashara yetu na kufika kwa hata watu ambao tulikuwa hatujui kama wapo au kama wanatufahamu.
Kwa hiyo ni vitabu gani ambavyo unaweza ukavirecommend kwa mtu kujifunza? Kwa sababu mimi nina mzee wangu mmoja aliwahi kuniambia, babangu aliwahi kuniambia kwamba yani kwenye hii dunia unaweza ukajifunza kitu chochote. That's why hakuna mtu ambaye anazaliwa ni daktari, hakuna mtu ambaye anazaliwa ni mwanasheria, hakuna mtu ambaye anazaliwa ni engineer. Wote hao ukija ukiangalia ni taarifa au information au knowledge au maarifa ambayo wako nayo. Daktari maarifa yake ni ya udaktari, ndio anamfanya akawa ni daktari. Sasa leo mtu wa kawaida hataki kumtumia mtu mwingine kufanya storytelling. Nadhani ni ujuzi ambao mtu yote anaweza akajifunza. Kwa wewe kama mtaalamu wa storytelling, nadhani kuna vitabu au kuna source ya materials ambazo unaweza uka recommend kwa mtu kujifunza. Ni vitabu gani au ni material gani ambao unaweza ukamshauri mtu akajifunza?
Kama wewe ni mfanyabiashara ambaye leo hii unataka ujifunze kuhusu storytelling, unataka uone jinsi gani storytelling itakusaidia kuongeza mauzo ya biashara yako au pia kuwafikia wateja wengi zaidi, ningependa kushauri usome baadhi ya hivi vitabu. Kitabu cha kwanza ni How to Win Friends and Influence People ambacho kimeandikwa na mwandishi Dale Carnegie. Kitabu hichi kitakufundisha ni jinsi gani ya kuongea na watu, kwa sababu storytelling lazima watu wakusikilize, ni lazima ujue ni jinsi gani utaongea ili watu wakusikilize, watu wawe na interest na yale mazungumzo yao. Kwa hiyo kupitia hicho kitabu utajifunza sana kuhusu storytelling. Lakini ukiachana na hicho, kuna kitabu kingine ambacho kinaitwa Made to Stick ambacho kimeandikwa na jamaa wawili ambao ni ndugu. Kupitia Made to Stick utajifunza njia sita ambazo zitafanya idea yako au idea ya biashara yako istick kwenye akili za watu. Na kwenye hizo njia sita, njia mojawapo ni storytelling. Kwa hiyo imeelezewa kule vizuri, nadhani ndo kitabu kizuri sana ambacho kinaelezea storytelling, hicho kitabu cha Made to Stick. Kitabu cha tatu ni kitabu cha How to Talk to Anyone. Ukisoma hichi kitabu nacho kitakupa mwangaza jinsi gani ambavyo utatumia storytelling kwenye biashara au kwenye biashara yako kwa ajili ya lengo la kuongeza mauzo au kuwafikia wateja wengi zaidi. Lakini ukiachana tu na vitabu, kuna YouTube channels ambazo unaweza ukazisoma, kuna YouTube channel ambazo unaweza ukazipitia then ukaangalia video kule, nadhani utajifunza sana. Mojawapo ikiwa ni YouTube channel yangu pendwa sana ya TED, ambayo kule utajifunza vitu vingi sana, yani vitu, kuna madini mengi sana mule. Lakini unaweza ukajifunza kwa watu wengine kama mimi. Kuna watu wengine ambao wanajua sana kuhusu storytelling, unaweza ukajifunza kupitia wao. Unaweza ukajifunza kupitia mtandao kama Pinterest, kule kuna madini mengi sana ambao unaweza ukapita kule na wewe ukajifunza ukawa ni storyteller mzuri sana na ukafanya mabadiliko makubwa sana kwenye biashara yako.
Well, ndugu mtazamaji, hii ni Bridge ya Siz Media na mimi ni Jabir Othman Jabir. Leo tulipata wasaa mzuri kuwa na mtaalamu wa masuala mazima ya biashara ambaye ni Bwana Ayubu Kilavo. Sawa, ni founder au co-founder, tuseme ni founder wa kampuni ya Hamanasi. Tumeshare naye maarifa ambayo anajua kuhusiana na swala zima la kuuza kupitia story. Mambo siku hizi yamebadilika. Kwa tafiti zilizofanywa kwa haraka haraka, ni watu wachache sana ambao huwa wanatumia tangazo au wanalisikiliza tangazo au wanalisoma tangazo lako kuanzia mwanzo mpaka mwisho. That's why ndio maana watu wengi siku hizi wamebadilika kutoka kutangaza kama kawaida kama matangazo mengine Na kuweka katika mfumo wa storytelling. Storytelling ni vipi? Kwa sababu tunasema, nadhani hata episode iliyopita niliongelea hicho kitu kwamba wateja wamebadilisha psychology of buyers au psychology of customers hizi imebadilika, mambo yameenda tofauti. Mwanzo ilikuwa ni kawaida, lakini sasa hivi hali imekuwa sivyo, kwa sababu wateja sasa hivi wamebase sana na experience. Nini ana experience, what he or she experience kwenye biashara yako au bidhaa yako. Kwa hiyo through storytelling ndio unamuelezea mtu namna gani unaweza uka experience ile biashara au bidhaa yako kutoka the point anaanza kununua mpaka point anapotumia na matokeo atakayopata baada ya kutumia bidhaa au huduma yako. Kwa hiyo kuna kila haja wewe ndugu yangu fanya biashara ukajifunza ujuzi huu uzima wa storytelling. Nadhani ndugu yetu hapa Bwana Ayubu ame recommend source materials ya kujifunza. Kuna vitabu amevitaja hapo, ametaja kitabu cha Dale Carnegie, How to Win Friends and Influence People, lakini vile vile ametaja kitabu cha Made to Stick, lakini vile vile amerecommend YouTube channels ambazo ni TEDx. Kama mfuatiliaji mzuri wa content, basi ile ni channel ambayo watu wengi sana ambao successful people wanaongea kuhusiana na namna gani, yani namna nzima ya kuexplore kwenye biashara. Well, kama nilivyokuambia, hii ni Bridge ya Siz Media na mimi ni Jabir Othman Jabir. Leo tulikuwa na Bwana Ayubu tunaongelea swala zima la namna gani ya kuuza kupitia storytelling. Tukutane tena Jumatatu ijayo.